Mzee haumwi, viungo vimechoka, ataenda kliniki ngapi? Masikio asikii, akipiga simu kama anarusha ndege. Hey! Tulia, kula chakula yako uende mbinguni. Amen. Ukifikisha miaka 60 ujue raia pacha wa mbinguni na duniani. Watakao kuvuta ndio hao hao. Unaanza kukataa chumvi, unaanza kukataa sukari, unaanza kukataa soda, unakataa vitu vizuri vyote. Ujue unaagana na dunia hiyo. Ukare karamu ya mwana kondoo mbinguni. Tulia. Mimi nakumbuka walikuja wazungu kwenye usharika wangu fulani, alafu wakataka kunifarakanisha na familia. Walisema mle mle ibadani, tunampa mchungaji wenu zawadi. Na mimi pale mbele nikasema hapa leo sikosi dola 200 au 300 hapa. Wametangaza zawadi ibadani, nafuu angenyamaza. Wamehangaika kwenye mabegi yao wakanitolea kapero. Nikatazama wamekosea au wako sahihi? Yaani karibu ningelia ujue. Kapero mbaya kuliko ya Karume ujue. Nikasema hao kweli wana akili lakini maadili zero. Sisi tuna akili lakini mbongo kidogo zina taabu, tuna maadili mbongo zina shida. Amen. Familia, nimetoka nje, mke wangu anasema tupe hela walizokupa wazungu. Nikasema hii hapa hii. Wakasema mzee acha usela mzee, umri huo unafanya usela.